Naam, ni kauli ambayo umeisikia kwa mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Himid Masud Jongo akiwa amehitimisha hivyo, lakini amefika hapa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, mwenyewe hupenda kujiita mume wa wachawi wote duniani. Tumesikia hapa alichokizungumza hapa mjumbe wa Baraza la Ulama kwamba ulichoamua ukifanya kuwakusanya watu na kutenga siku maalum kwa ajili ya kuombea dua ni kitu kizuri. Labda hili umelipokeaje wewe?
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Natetemeka kila nikitafuta pahala pa kusema ili nami nionekane nimesema mbele ya mzee wangu mlezi wetu. Sisi watu waliolelewa Zawiani, watu wa Tarikatul Qadiria, na ifahamike kwamba ili upate maisha salama, hebu kaa katika mstakabali ambao anauridhia Allah. Wazee wetu hawa walipata kupata salama toka enzi za ujana wao mpaka hivi leo, walishikamana na tarika, njia sahihi kabisa, na tarika zote zipo kwa Sayyid Abdul Qadir Jilani kaddasallahu sirra aziz. Nafarijika sana sana sana, sababu yaliyosemwa ni maneno mazito sana, na sisi watu wa tarika huwa hatuna maneno mengi sana. Tunaamini kwamba inna Allah ala kulli shay'in qadir, hakika ya Mungu anayeitwa Allah uwezo wake ni wa ajabu, tena ajaibu ya Rahman, yani uwezo wake ni wa kuweza kila kitu kilichokuwepo, kitakachokuja na kilichopita. Kwa hiyo nimefarijika sana, hasatan kusema kwamba swala la dua tusachi, sababu watu hasan wanatakiwa waombewe dua. Mimi mwisho juzi nimempokea mama amekuja na mabinti zake wawili wameritadi, pelekwa wameombewa, wameritadi. Kwa sababu gani? Alikuwa anaumwa maradhi ya miguu, amepata stroke, kaombewa kapona. Tena ni Waislamu, wamezaliwa katika Uislamu, kwa ni mtihani. Kwa hiyo tunapokusanya watu tukaombea dua, na dua ndiyo saa yetu waumini, na dua ni ibada kama ambavyo wanatuambia wazee wetu. Hatuwezi kuacha, sababu tunaelewa wazee wetu kama nilivyokwisha sema walipata salama kwa sababu walitenga kitu kinaitwa zawia. Hasa wazee wa pwani, watu wa pwani, sisi tujifunza Wanyamwezi kutoka kwa wazee wetu hasa wa pwani. Ilikuwa wakijenga nyumba zao wanaacha chumba kimoja kinaitwa zawia. Leo ni maajabu, unaenda kwa Muislamu unataka sehemu ya kutekeleza ibada ya swala hupati. Ukiletewa ni msafu ni umechakaa. Lakini ilikuwa zamani kila mtaa wa kwanza wa pili una zawia. Nasi twatamania kama nasaa ambavyo husema katika maulidi nyingi Sheikh Jongo kwamba tuziuishe, tuishe tarika. Ilikuwa zamani katika misiba adhkari zinasoma subhana Allahu. Leo haipo hii. Si tuambiwa tuimba, sisi hatuimbi. Lakini pia ndani ya mfungo huu sita ambao uko mbele yetu, mfungo tano, mfungo sita ambao uko mbele yetu, tumeandaa maulidi ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutakusudia pia mzee wetu naye pia atakuwepo, lakini pia dua ya kuwaombea ndugu zetu ambao tayari wameshatangulia, na hii hasa tumechukua kwa wazee wetu. Leo Sheikh Jongo na Khis pia utahitimisha. Leo sisi ambao tunawaombea ndugu zetu ambao wamekufa, wallahi tunasemwa sana, tunaambiwa maiti kuwasomea Qur'ani haiwi. Lakini mimi nimepata kukaa darasani kwa mashekhe, wanatuambia hawa wenzetu hawajaelewa maana ya kufa. Tumesikia kwa mashekhe wetu wakituambia kwamba maana ya kufa ni kutengana baina ruhi wal jasadi. Roho sio yenye kufa, kinachokufa ni kiwiliwili. Sasa hawa wenzetu sijui wanaelewa vipi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuacha kuwasomea maiti zetu Qur'ani. Tena mtulaumu sisi tunawasomea kidogo. Nilimsikia Sheikh Jongo anasema si mtulaumu tunawasomea kidogo, ilibidi tuhitimishe msafu hata mara 30 mara 12. Kwa hiyo tuandaa dua hii kuombea hasan wazee wetu, mashekhe zetu, lakini pia nchi yetu na utulivu tuliokuwa nao. Mimi furaha niliyokuwa nayo leo siku ya kwanza kukanyaga katika zawia, katika ofisi ya mzee wangu, shekhe wangu, baba yangu. Mimi huyu ananipa amri. Ananipa amri, yani hanipi ombi. Sharifu fanya kadha, pale kuna maulidi fanya kadha, wapelekee kilo 100 za mchele, fanya kadha.